Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani, na hapa tukuletea msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, wafungaji pamoja na ratiba ya leo Jumamosi tarehe 22 mwezi wa pili 2020. Basi msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara unaonyesha kuwa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club bado wapo kileleni wakiwa wamecheza michezo 23 na kujikusanyia pointi 59. Nafasi ya pili wakiwepo Azam FC michezo 23 na pointi zao 45. Nafasi ya tatu wapo Namungo FC michezo 22 na pointi 40, sawa na Dar es Salaam Young Africans katika nafasi ya 4, lakini wao wamecheza michezo 21 na kujikusanyia pointi 40. Tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa ndio inayotofautisha kati ya Namungo na Dar es Salaam Young Africans. Nafasi ya tano wapo Coastal Union ya mkoani Tanga wakiwa na michezo 23 na pointi zao 38. Nafasi ya sita hapo Kagera Sugar kutoka mkoani Kagera wakiwa na michezo 23 na pointi zao 37. Nafasi ya saba wapo JKT Tanzania michezo 23 na pointi 35. Polisi Tanzania nafasi ya 8 michezo 23 pointi 34, na nafasi ya tisa hapo Biashara United michezo 23 pointi 32, sawa na Ruvu Shooting katika nafasi ya 10 michezo 24 pointi 32. Tofauti magoli ya kufunga na kufungwa ndiyo vinavyowatofautisha. Nafasi ya 11 wapo Tanzania Prisons wakiwa michezo 23 na pointi zao 30. Nafasi ya 12 ni Lipuli FC wakiwa na michezo 23 na pointi zao 29. Nafasi ya 13 wapo Alliance FC michezo 22 na pointi zao 28. Nafasi ya 14 wapo Mtibwa Sugar ambao sasa wanaonekana kuchechemea wakiwa michezo 23 na kujikusanyia pointi 24. Mbao FC nafasi ya 15 michezo 23 pointi 22, na nafasi ya 16 wapo Ndanda FC wakiwa wameweza kutoka kule mkiani hadi kupanda katika nafasi ya 16 wakiwa michezo 22 na kujikusanyia pointi 21, sawa na KMC FC katika nafasi ya 17 wakiwa na michezo 23 na pointi zao 21. Magoli ya kufunga na kufungwa ndivyo vinavyowatofautisha. Nafasi ya 18 katika mle mstari mwekundu wapo Mwadui FC ya mkoani Shinyanga ikiwa ni michezo 21 na pointi zao 19, sawa na Mbeya City nao wakiwa wanapumulia mashine nafasi ya 19 michezo 23 na pointi 19. Singida United ndio inayoburuza mkia ikiwa na nafasi ya 20 na michezo 23 ikiwa imejikusanyia pointi 11 tu hadi sasa. Ligi Kuu Tanzania Bara ikiwa katika raundi ya 23 na leo ikielekea raundi ya 24. Basi hawa hapa ndio wafungaji bora hadi sasa kufikia raundi ya 23 ya Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo Meddie Kagere kutoka Simba Sports Club ndiye anayeongoza kwa kutikisa nyavu akiwa amefunga magoli 13. Nafasi ya pili inafuatwa na Yusufu Mhilu kutoka Kagera Sugar akiwa amepatika kimiani magoli 9 hadi sasa. Nafasi ya tatu wapo wawili ambapo yupo Obrey Chirwa pamoja na Darweshi Saliboko kutoka Lipuli FC, wote wakiwa wametingisha nyavu mara 8. Nafasi ya nne yupo Reliant Lusajo pamoja na David Molinga kutoka Dar es Salaam Young Africans, wote wakiwa wamepachika magoli 7 katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Nafasi inayofuata wapo wamefungana watu wanne ambapo ni Blaise Bigirimana kutoka Namungo FC, Miraji Athumani kutoka Simba Sports Club, Hassan Dilunga HD kutoka Simba Sports Club magoli 6, Peter Mapunda kutoka Mbeya City naye akiwa amefunga magoli 6. Hao hapo basi ndio wafungaji 10 bora wa Ligi Kuu Tanzania Bara hadi sasa, raundi ikiwa imefikia raundi ya 23 ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Basi kamata ratiba ya leo ya Ligi Kuu Tanzania Bara tarehe 22 mwezi wa pili 2020, ambapo Mbeya City watawakaribisha Mtibwa Sugar katika uwanja wa Sokoine huko mkoani Mbeya majira ya saa 10 kamili jioni. Polisi Tanzania wakiwakaribisha Ruvu Shooting katika uwanja wa Ushirika huko mkoani Kilimanjaro katika mji wa Moshi, na Namungo FC wakiwakaribisha Azam FC. Hii ni mechi ya kukata na shoka, mechi kubwa kabisa katika uwanja wa Majaliwa huko Ruangwa. Ndanda FC wakiwakaribisha KMC FC katika uwanja wa Nangwanda huko Mtwara, na Mbao FC katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza watawakaribisha wachimba madini Mwadui FC. JKT Tanzania wao watakaribisha Kagera Sugar katika uwanja wa Jamhuri, na Simba Sports Club mishale ya saa 1 kamili watawakaribisha Biashara United katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, wakitaka kuendelea kujikita ama kujichimbia kileleni mwa msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Basi tusubiri dakika 90 za michezo yote hiyo tuweze kujua matokeo yatakuwa namna gani na msimamo utabadilika kuwa namna gani. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.